Kutoka Tanzania Bara na visiwani Zanzibar, programu ya Chaguo Langu Haki Yangu inalenga kulinda haki na chaguzi za wanawake na wasichana, hususan wanawake na wasichana wenye ulemavu. Programu hii imechangia kupunguza ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni na ukeketaji kwa wanawake na wasichana, hususan kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu nchini Tanzania. Tuangalie maeneo muhimu ya mabadiliko haya. Kwanza, programu imechangia uandaaji wa mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa Tanzania Bara na visiwani Zanzibar. Eneo jingine ambalo mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu ulijikita ni katika kuhakikisha unachochea upatikanaji wa huduma bora, jumuishi na zinazozingatia misingi ya haki za wanawake na wasichana. Programu hii imesaidia uandaaji na usambazaji wa miongozo ya kutoa huduma zinazozingatia misingi ya haki, usawa wa kijinsia pamoja na huduma jumuishi za wanawake na vijana.
Kwa msaada wa fedha za mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu, tuliweza kupata support ya kuweza kureview miongozo yetu ambayo ina respond kwenye kesi za GBV.
Programu hii pia imesaidia ushirikishwaji wa wanawake na wasichana wenye ulemavu kwa madhumuni ya kuhakikisha wanapaza sauti zao kuhusu uzingatiaji wa mahitaji yao mbalimbali na kuto kubaki nyuma.
Watu wenye ulemavu wenyewe wamekuwa na mwamko na jamii imekuwa na mwamko, walezi na wazazi wenye watoto wenye ulemavu vile vile wamekuwa na mwamko na kutaka kujua zile haki zao za msingi zaidi.
Chaguo Langu Haki Yangu imesaidia utekelezaji wa makubaliano ya kikanda na mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukeketaji katika maeneo ya mipakani na ndani ya nchi.
Kwa sapoti ya UNFPA, sasa hivi tunaona ile wimbi la kuvuka mipaka kwenye ukeketaji limepungua.
Programu ya Chaguo Langu Haki Yangu ilijenga vituo jumuishi viwili na kuviwekea vifaa katika wilaya za Tarime na Kishapu.
Opening the first one-stop center in this district is a major step to protect women and girls from gender-based violence and harmful practices, particularly women and girls with disabilities.
This very important center will provide integrated services for survivors of gender-based violence so that the survivors do not have to travel to multiple sites, don't have to face stigma, or retell their experience multiple times.
Watoa huduma walipatiwa mafunzo ya kutoa huduma zinazozingatia haki za watu wenye ulemavu na zinazolenga haki kwa manusura wa ukatili.
Hawa watumishi waliopo wamefanyiwa training, lakini pia na kuendelea kuwa support na kuwa supervise pale ambapo inatakiwa.
Programu ya Chaguo Langu Haki Yangu iliwekeza katika kuwajengea ujasiri na kujitambua wasichana balehe na wanawake vijana ili waweze kutimiza ndoto zao.
Naona mabadiliko makubwa sana toka sijakuwa kwenye mradi mpaka nimekuwa kwenye mradi, nimeenda VETA. Maana kipindi cha nyuma hela nilikuwa nategemea kwa wazazi ya kumhudumia mtoto. Sasa hivi mpaka shule anaenda mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimepiga hatua kubwa, nashukuru sana.
Kitu kingine walichokuja kutufurahisha kwamba baada ya kumaliza mafunzo tunawapa vitendea kazi. Aise, tulifurahi kweli, wakatimiza ahadi yao. Nikapewa vifaa vya kupikia mpaka za kupambia, nikaanza kutengeneza keki, nikawa naenda natunuka kiuchumi, kijamii. Nilijikuta mpaka natoa machozi ya furaha. Labda ningeolewa kwenye umri mdogo, kwa hiyo wakawa wamenitoa kwenye ile fungu, wamenileta kwenye fungu la upambanaji.
Nina furaha sana kuwepo hapa, maana nimejifunza mengi. Sasa nina uwezo wa kuwasaidia na wenzangu ili kuepukana na ukeketaji ambao unatuadhiri kimaisha, kimasomo na kiakili pia.
Programu ya Chaguo Langu Haki Yangu imewekeza katika kuimarisha uelewa wa jamii kuhusu haki za wasichana na wanawake, hususan wanawake na wasichana wenye ulemavu.
Mradi umetusaidia sana, umetujenga na tumejua Jinsi ya kusaidia jamii hii kuepukana na ukatili wa kijinsia.
Hawa watu tukishaelezea hizi habari na wenyewe wanakuwa mabalozi wa kusambaza hizi habari kwenye ndugu na jamaa ambao wanawazunguka.
Takriban wanafunzi 40,000 walifikiwa na machapisho yakiwahamasisha kutoa taarifa za ukatili kupitia huduma ya simu kwa mtoto 116.
Nimejifunza kwa kupewa elimu na mradi wa CLHY na kufundishwa darasani na mwalimu katika somo la uraia na maadili, na pia tumebandikiwa mabango hapa shuleni kwetu wanaotuonyesha sehemu sahihi za kutoa taarifa.
Pia programu ya Chaguo Langu Haki Yangu ilikusudia kuimarisha upatikanaji wa taarifa na ushahidi ili kukuza upatikanaji wa haki za wanawake na wasichana, hususan wanawake na wasichana wenye ulemavu.
Mradi huu umewezesha kutengeneza mfumo wa taarifa wa kielektroniki wa watu wenye ulemavu na rejista hile kuweza kutumika katika kuwatambua na kuwaunganisha na huduma mbalimbali kulingana na uhitaji.
Programu ya Chaguo Langu Haki Yangu imeunganisha nguvu kupitia wadau mbalimbali.
Wadau wetu wa UNFPA kwa kushirikiana na serikali ya Finland tumeweza kusaidiana hapa kuhakikisha kwamba tunafanya jitihada za pamoja ambazo zinaenda kutokomeza kabisa changamoto kwenye eneo letu.
Lakini pia wazee wa mila kuwashirikisha kubadili tabia, kubadili mila na desturi ambazo moja kwa moja tunaona zinaleta madhara kwenye jamii.
Sisi tuliwaita mangariba, tukakaa nao, tukawahimiza kwamba swala hili sasa la ukeketaji hatutaki, tumeshaona madhara yake. Tunasema kwamba ukeketaji basi kwisha.
Tukiungana tutashinda FGM, kwa pamoja tunaweza.
Mimi napenda kushukuru waliotuletea mradi huu kwa sababu wametuwezesha si kupaza sauti kijijini kule tunapokuwa kwa ajili ya kuwatetea wanawake na watoto wanafanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, lakini walikuwa wanashindwa namna gani watoe taarifa hizo.
Viongozi wa dini wametumia fursa hii kupitia madhabahu kwa ajili ya kuweza kuwalingania waumini wao juu ya kuzijua haki zao, miongoni mwao ukatili huu wa kijinsia na haki za walemavu. Hii ni miongoni mwa mbinu ambazo zinazotumika, lakini pia kupitia vitabu ambavyo tulivyovisoma kupitia mradi huu wa Chaguo Langu Haki Yangu.
Vijana wanapokaa kwenye vigenge wanaelimishana. Kwa hivyo na kitu hicho kilikuwa hakipo. Kwa hivyo ni kujivunia kwetu sisi kwamba mwelimishaji si serikali pekee, mwelimishaji si kiongozi wa dini pekee, wala si vyombo vya habari pekee, ni jamii kwa ujumla. Tunashirikiana kwa pamoja katika kupiga vita ukatili na udhalilishaji wa kijinsia wasichana na watu wenye ulemavu.
Katika jitihada nyingi zilizofanyika, yote ni kuhakikisha kwamba tunaijenga jamii iliyo salama na tunaijenga Tanzania salama kwa kuhakikisha kwamba Tanzania bila ukatili wa kijinsia inawezekana.
Programu ya Chaguo Langu Haki Yangu itaendelea kuishi na kunufaisha wengi hata baada ya utekelezaji wake kufikia mwisho. Vile vile, uwezo na uelewa kwa jamii katika kulinda haki na chaguzi za wanawake na wasichana, hususan wanawake na wasichana wenye ulemavu, utaendelea kusambaa kwa wengine siku hadi siku.
Sisi tutakuwa ni wenye kuendeleza, kwa sababu ukiangalia yaliyoko katika mradi huu vyote vilivyotajwa, kwa sababu ukatili wa kijinsia uko ndani ya vitabu vyetu, isipokuwa ilikuwa ni katika hali ya kubustiwa na kueleweshwa kwamba pitieni njia hii, ingilieni huku.
Hata kama mradi utasimama, lakini tutaendelea kutoa, kwa sababu elimu ukishaelimishwa na wewe unakuwa mwalimu. Sasa tutaendelea kutoa ili watu wasirudi kule nyuma walikotoka.
Sisi kama kituo, kwa sababu tayari tumeshapata mwango, maana tunasema elimu ndio kitu cha msingi. Hata mradi ukiisha, elimu mimi bado nitabaki nayo, ambayo ya namna ya kusaidia. Tuna vipindi ambavyo tulishavianzisha, tutaviendeleza kama kituo, na kama itaonekana inafaa zaidi, kama kuna uhitaji mwingine, basi kama kituo kinaweza kaangalia namna ya kufanya.
Tuna program na sisi za kuandaa kwamba kuhakikisha masuala ya utetezi wa wanawake na wasichana yawe yanaendelea katika ngazi zote zikiwepo za kijamii.
Na serikali imewekeza kupitia bajeti zinazoonyesha dhamira yao ya kuendeleza utetezi na kulinda haki za wanawake na wasichana pamoja na wanawake na wasichana wenye ulemavu.
Tunashukuru wenzetu wa Wizara ya Fedha kupitia kwenye mwongozo wa mipango na bajeti Wameweka kipengele mahususi ambacho kinazielekeza kila wizara za kisekta kutenga bajeti kwa ajili ya kuwezesha matumizi ya huu mfumo wa kielektroniki wa PDMIS.
Na tumetenga kwa wilaya yangu mimi hapa almost 1.2 million kila mwezi ambayo tumeweka katika masuala ya udhalilishaji kuhakikisha watu waendelee kupata hii awareness.
Hii ndiyo Tanzania tunayochangia kuijenga, ambapo wasichana wanalindwa, ambapo wanawake wanasikilizwa, ambapo watu wenye ulemavu wanaishi kwa utu na haki zao kulindwa. Kesho isiyo na ukatili na mila potofu, iliyosheheni matumaini, inayozingatia misingi ya haki kwa wote, isiyobagua jinsi, umri, ulemavu au mahali mtu anapoishi. Chaguo langu, haki yangu.
Chaguo langu, haki yangu.
Chaguo langu, haki yangu. Chaguo langu, haki yangu.
Ero mara en yiero mara.
Chaguo langu, haki yangu.